Swali kutoka TikTok, maswali ya TikTok, na mimi nitayajibu ki TikTok. Si mtu mwenyewe mimi vile vile nitayajibu ki TikTok. Anasema mtu akiwa na mitihani ya kimaisha afanye istighfari gani ili Mungu amfanyie sahali? Huyu anatakiwa kila siku aseme astaghfirullah wa atubu ilaihi zaidi ya idadi anayoitaka, lakini nampa aya wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Maana ya aya hii, sura ya 40 aya 44, Surat Ghafir. Allah anasema wa ufawidhu amri ila Allah, nakabidhi shida zangu, matatizo yangu, dhiki zangu, majukumu yangu, ujumbe niliyotumwa nifikishe, nakabidhi kwa Allah. Hakika Allah ndiye anayewaona waja wake. Kwa hiyo weka nia kwa aya hii, wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Soma hii aya, ukimaliza isome kiasi unachotaka, halafu msalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Taja shida zako. Ya Rabbi, nimeshakabidhi shida zangu kwako, matatizo yangu, dhiki zangu, yani mambo yangu mazito, hakuna anayewaweza, ni wewe Allah, na wewe ndiye unaowaona waja wako, na mimi ni katika waja wako. Ya Rabbi, nadhalilika shida, ya Rabbi, ya Rabbi, kama ni madhambi yangu nisamehe, niondoe katika mazito haya. Ya Rabbi, kama nimekuasi nisamehe, ya Rabbi, natubu. Muombe Mwenyezi Mungu inshallah. Wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Halafu kuna la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Huu ni uradi wa Mtume Yunus baada ya kumezwa na chewa, akapewa ujumbe na Mwenyezi Mungu kupitia malaika ndani ya tumbo la samaki, na samaki mwenyewe alikwenda mpaka katika kina cha bahari, akaambiwa soma uradi huo utatoka. Akaupiga ule uradi. Baadhi ya wanachuoni wanasema alikaa ndani ya tumbo la chewa siku 30, wengine wanasema alikaa siku 12, wengine wanasema alikaa siku 40 ama 41. Kwa hiyo ni uradi wa Mtume Yunus alayhi salam. Kama utaweza katika shida zako, swala yako ya haja ukiwa kwenye sijida unaweza ukausoma mara 41 kama kichwa utakuwa hujasikia kizunguzungu. Sawa. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Hebu tusome wote kwa pamoja. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Uradi huo na wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Kimaliza mswalie sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baada ya kuanza na istighfar, astaghfirullah.